Iweje yeye aje kumdai kwa design ile? Kwanza anaposema nimpe mtoto, ni mwanae yule. Ni mwanae.
Hapana.
Sasa shobo za nini? Hizo usichokijua ni shobo mbinyuko. Sasa zile shobo zake leo na akirudi raundi ya pili na mfumua yule atakuja kuhadisia kesho, mtamkutana na manundu yule. Oh.
Kama umeona kidogo leo amefanyiwa surprise na Mama Hasani. Mama Hasani akiwa anamdai mtoto, akiwa anamdai yule binti ambaye alikuwa anaishi kwa Mama Hasani. Kama unamfahamu ni binti fulani hivi anayejulikana kwa jina la Husna. Ni binti aliyokuwa anaumwa, lakini alienda kuomba msaada kwa Mama Salama. By the way, binti alikuwa anaumwa na ugonjwa wake ulikuwa ni hawezi kutembea, baadaye akapata ukichaa. Lakini taarifa njema ni kwamba inasemekana kuwa anaendelea vizuri saa hizi. Sasa Mama Hasani amerudi kumdai yule binti, anamtaka yule binti, anataka aondoke naye, akidai kuwa ni binti alikuwa anaishi naye. Mama Salama ameshindwa kujizuia, amesha kumfukuza Mama Hasani na amesema hawezi kumpa binti, lakini tukasema lazima tuongee na Mama Salama atueleze ni kwa nini sasa amemkataa yule binti na ili hali ni binti ambaye alikuwa anaishi na Mama Hasani. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanaenda? Maisha yanasemaje?
Kubwa Mungu.
Mkubwa wa Mungu kweli. Kuna mambo mengi naona anazidi kuendelea, mapya yanazidi kuibuka. Kuna vitu ambavyo sisi hatujavielewa na kidogo tukasema lazima tukae na wewe uweze kutueleza kinagaubaga. Issue ya huyu binti imekaa vipi kwako wewe?
Kiukweli yule mama mimi namuona kidogo ana matatizo au ana utindio. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kuja kumdai mtu ambaye alikufuata kuja kukuomba msaada ukashindwa kumsaidia. Leo unakuja kumdai umpeleke wapi? Na ili ukafanya naye nini? Ndio mimi namuona anajichosha tu. Na asichokijua yule binti ataenda labda kwa miguu yake. Lakini sio kwa kueti mimi nimshike mkono nimpelekee. Siwezi kumuingiza mtu kwenye shimo na wakati nilishamtoa nikamvuta nje.
Amekuwa akilalamika kwamba unamharibia sana mipango yake.
Ana mipango gani anayoharibu? Ana mipango gani ambayo mimi naiharibu?
Analalamika sana, unalalamika, yaani unamharibia sana mipango yake. Sijui labda wewe mwenyewe unaweza ukatuambia kiundani zaidi kwamba ni mipango ipi ambayo wewe unamharibia.
Mipango ya kuwasaidia watu ambao anawatesa.
Ndio hiyo mipango anayosemea?
Hasa ana mipango gani ule ukimwona? Kuna biashara mimi nafanya naye? Ana nini cha kupanga na mimi?
Sasa hii inakuwa vipi? Labda wewe ndio utuambie, kwa sababu sisi hatujui. Sisi kazi yetu ni kuripoti, tunakuja kwa Mama Salama, Mama Hasani, wapi, matukio yote yale ambayo yana trend sana mtaani, sisi tunaibuka nayo. Hii imekaa vipi?
Yaani mimi asichokijua kuhusiana na yule binti. Yule binti ataenda mwenyewe kwa miguu yake. Ila mimi kama kwa sababu nawasiliana na ndugu zake, nimewashauri sana wamsii.
Atena mwenyewe.
Hata ule mtaa aliokuwa amepanga chumba chake ahame. Leo siko vizuri sana jamani, na kifua na mafua. Namshauri kwenye ule mtaa, nimwambia dada yake amtumie kodi ule mtaa ahame. Ushaelewa vizuri? Atafute mtaa mwingine ahamie. Ule mtaa kina mama Hasani watamtesa sana na watamsumbua sana. Na msichokijua kichomtayariza ule mama Hasani leo mpaka kuja kwangu. Yule binti ndani ya siku ngapi zile kwa bado anaendelea na tiba. Leo yule binti sasa hivi ni mzima, tangia juzi yuko vizuri na kapona. Ushanielewa vizuri? Sasa yeye kule alivyojua kashapona, hana cha kufanya, nguvu zishamuishia, ndio maana anakuja kwangu kujifanya eti anakuja kumdai. Unamdai ili iweje? Alivyokuwa naumwa mpaka akawa chizi, mbona usimchukue? Sasa hivi ndo kawa mzuri.
Hapana. Na nimeona Mama Hasani akiwa analalamika anakuambia mimi hapa siondoki. Hapa leo sitoki mpaka nimpate huyo binti.
Ana wazimu.
Kwa jinsi hali ilivyo, huwezi, labda amejificha sehemu anasubiri binti atoke.
Akampata. Yaani mimi kujificha kwake hakunistui wala hakuniogopeshi. Na yule binti kwani malumbano alikuwa hasikii? Sema alikuwa anambembeleza mtoto. Kwa hiyo kuja kujitokeza ni ngumu. Ushanielewa vizuri? Na yeye aliposikia sauti ni ya mama Hasani, akawa ananiita ananiambia huyu mbona kama sauti ya mimi? Nikamwambia achana naye, huyu nadili naye mimi. Kwa sababu kweli yeye sijatumia gharama zangu. Ila mimi ndo nimepambana yule apone. Mimi ndo nimemuonyesha machaka apone. Iweje yeye aje kumdai kwa design ile? Kwanza anaposema nimpe mtoto, ni mwanae yule. Ni mwanae.
Hapana.
Sasa shobo za nini? Hizo usichokijua ni shobo mbinyuko. Sasa zile shobo zake leo na akirudi raundi ya pili na mfumua yule atakuja kuhadisia kesho, mtamkutana na manundu yule. Oh.
Yani anyway, labda ni sisi hatujui, labda binti umesema saizi anaendelea vizuri na anajitambua kabisa, si ndivyo? Na kuna ushauri wowote ambao labda umempatia kwamba mwanangu, Endapo ikitokea umepona kabisa, labda nakusihi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi ili uweze kuepukana na hawa watu. Kuna ushauri wote ambao umempatia?
Ushauri lazima nimpe, ila moyo wa mtu kichaka. Ushanielewa vizuri? Moyo kichaka. Moyo unahifadhi mambo mengi. Naweza kawa mimi nampa ushauri lakini akawa anausikiliza kimambo mawili mawili. Labda alishanogewa na ile kazi, ni matatizo tu yale aliyomkuta. Kwa hiyo siwezi kuusemea sana moyo wake. Kama ni kusema aseme mwenyewe. Mimi kuusemea moyo wake siwezi, kwa sababu unaona kama vile wachawi washapaniki, ina maana huwezi jua anapanga nini. Na yeye huwezi jua anambadilisha moyo kwa design hiyo, sababu wao wanaweza kumbadilisha moyo kwa njia hata ya kichawi.
Na lakini kwa jinsi unavyomuona, yani unajua mtu unaweza ukamuona tu kwa kumuona tu, yani ukagundua kwamba huyu yuko vizuri au yuko vibaya, huyu ana tabia hii, huyu hana tabia hii, kwa jinsi unavyomuona na mabadiliko alionayo.
Kwa kuongea kama binadamu anaongea kihekima na ananishukuru kila saa tukiwa tumekaa tunaongea. Lakini sasa bado huwezi jua, anakwambia bado moyo wa mtu kichaka. Narudi pale pale mwanangu, moyo wa mtu kichaka.
Kichaka.
Huwezi jua atakuja kubadilika mbele.
Na ni lini anatakiwa aondoke hapa nyumbani?
Hapa anachosubiria bwana, ndugu zake kuna hela amemwahidi watamtumia ili kwanza ahamishe vitu vyake kule. Aje ahamie kwenye hichi kimtaa cha kwetu wale, kwa sababu kule watamsumbua sana. Usiku watamtesa, bora awape ruti kidogo za kutembea. Mimi hapa kwetu kungekuwa kuna chumba ningemwambia akae hapa. Lakini sasa hamna. Kwa hiyo amepata kwa hapo nyumba ya jirani. Kwa hiyo anasubiri mama yake tena anamtia shoti, watoto walivyo na matatizo. Anamtia shoti kwa mama yake tena anauza sijui nini huko, ndo amtumie hiyo hela ahamishe vitu ili kidogo aepukane nao kule, sababu kule wanaweza wakamconvince kwa njia ya kawaida au ya kichago. Hilo ndo tunalofanya, tunampambania, tunamsaidia. Akibadilika huko mbele atajua yeye.
Lakini yeye mwenyewe anafahamu kuwa wale watu saizi sio wazuri kabisa kwake.
Anafahamu na anawachukia. Hata mkikaa mkiwa mnawaongelea, kuna sana anasema acheni hizo story. Kwa sababu hata siku ile kichaa kilinianza tulivyokuwa tunakaa tunajadili mambo haya. Tuachaneni na hizo story. Kwa hiyo kuna vitu fulani hadi bado ana hofu. Na yule usichokijua anazo siri. Kwa hata siku ile alivyomtia uchizi kuna vitu alikuwa anataka kuviongea vya in deep. Lakini baada ya kutaka kuviongea ndio ule ukichaa ukapanda.
Sasa hiyo anapokuambia acheni hizo story, ikiwa na maana gani? Kwamba inamkumbusha machungu au kuna vitu hataki kuviongelea?
Kwa jinsi unavyomuona hata action zake, kama kuna vitu anavikumbuka, kwa hiyo vinamuumiza. Ndio anasema mama achaneni na hizo story.
Isije kawa ni yale yale kwamba anajua kuna vitu anaweza akaongea ambavyo sivyo na anawakwepa.
Ndio kama hivyo. Ndio maana nakwambia bado tunarudi pale pale, moyo wa mtu kichaka. Kuufungua au ukajua vitu vilivyokuwa ndani yake ni ngumu.
I say, kazi kweli ipo, ni kazi kubwa sana. Mama Salama, naona umegoma kabisa kumtoa huyo binti. Ya, ni kazi kubwa.
Siwezi kumtoa kama ni kutoka kwa.